Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika kachori tamu sana zilizokolea vizuri. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji viazi visita vikubwa ambavyo nimevikata kama hivyo, na utahitaji chumvi kiasi chako, unga wa ngano kikombe nusu, maji kiasi, ndimu moja ama unaweza kutumia limau, pilipili mbichi iliyotangwa kijiko kimoja cha chai, kitunguu saumu kilichotwangwa kijiko kimoja cha chai, na mwisho kabisa utahitaji manjano. Hatua ya kwanza, utaweka viazi vyako katika moto na utavifunika uache vichemke mpaka viwe laini. Huku viazi vyetu vikichemka, tutatengeneza unga wetu. Katika unga wako utaweka chumvi kiasi, manjano kijiko kimoja cha chai na maji kiasi. Utaweka maji kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Ukishamaliza kuchanganya unga wako utaweka pembeni na tutaendelea na maandalizi mengine. Baada ya dakika 15 mpaka 20 viazi vyetu vimeshalainika kama unavyoona katika video na nimeshavitoa maji. Utaweka chumvi kiasi, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja cha chai pamoja na pilipili mbichi iliyosagwa kijiko kimoja cha chai. Na mwisho kabisa utakamulia ndimu ama unaweza kutumia limau. Alafu utatwanga viazi vyako ama kuvuruga viazi vyako kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kuvuruga viazi vyako na kisha utashepu kachori zako. Utachukua mchanganyiko wako wa viazi kidogo na utafanya viduara vidogo vidogo kama unavyoona katika video na utaweka katika sahani. Utaendelea kushepu kachori zako mpaka umalize mchanganyiko wako wa viazi. Na nimemaliza kushepu kachori zangu kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuchoma kachori zetu katika mafuta. Hakikisha mchanganyiko wako wa unga usiwe mzito wala usiwe mwepesi sana, na utatumbukiza vidonge vyako vya viazi katika mchanganyiko wako wa unga na utavipaka ama kuvigaragaza unga kama unavyoona katika video. Na kisha utaweka mafuta katika karai na wacha mafuta yapate moto. Yakishapata moto vizuri, utatumbukiza vidonge vyako vya viazi na utavichoma takribani dakika 1 mpaka 2. Kachori zako zikishaiva na kupata rangi vizuri kama hivi, basi kachori zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Na kachori zetu ziko tayari kama unavyoona katika video. Nitakata kachori moja ili mupate kuona jinsi ilivyo ndani. Yaani kachori hii ni tamu na imekolea vizuri.
Unaweza tolea kwa sosi ya chatini na ukwaju na enjoy kachori zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.